We therefore propose that the part of the IMF funds procured by GOK, Government of Kenya, on account of the pandemic be directed towards supporting businesses from the bottom of the pyramid in order to achieve the twin objective of growing the economy from the bottom up by bringing more people into the tax-paying bracket while also supporting the most vulnerable of our people's businesses, putting money into the people's hands. It is our prayer that the government, in formulating measures that will mitigate the socio-economic impact of the containment measures, will factor in some, if not all, of the above proposals. As we conclude, we wish to end by once again reminding the powers that be that the situation on the ground is different. Mambo kwa ground ni tofauti na ni mangumu na mazito zaidi. Immediate and urgent measures need to be instituted and all efforts and energy be redirected to this devastating situation facing our people. Failure to respond to the situation will be tantamount to fueling the brewing anger and desperation amongst the people, a situation that can only be catastrophic for our lovely nation. God bless Kenya and its great people. Happy Easter Monday. Thank you.
Maybe before KJ speaks in Swahili, let me also take this opportunity, as you have all witnessed, yourselves and ourselves have been kicked out from the hotel. And as you are aware, it was not the decision of the hotel management. The hotel management are in need of business at this time. But we were kicked out of that hotel, apparently after a call from the Inspector General of Police and from the OCS Muthangari. And we just want to tell the IG that nobody should take advantage of this pandemic to convert our democracy into a police state. And we must condemn, because we are representatives of the people. We are here to speak on behalf of over 20 other members of parliament who identify with this statement. But because we respect the law and we respect the COVID protocols, we opted to be only three of us to be able to issue this statement. And therefore, let me also condemn that action by the police and the Inspector General of Police. And we will not allow them to intimidate us. You can see they have followed us from the outside, from the hotel to now the roadside. And they are welcome. They can come and listen. We are also speaking on their behalf and their families.
Asanteni sana wanahabari, hasa kwa ukakamavu wenyu kwa wakati kama huu ambao ni wakati mnaona wa hujuma mingi zaidi. Lakini kwa taarifa ambayo tulikuwa nayo nitaisema kwa ufupi kwa wale ambao wanatangaza kwa lugha ya Kiswahili waweze kuelewa mada kuu katika taarifa yetu ni gani. Ya kwanza ni kusema kwamba wote kama wajumbe tunafahamu kwamba ni kiongozi mmoja peke yake ambaye aliweza kushika Biblia na akaapa kwamba ataweza kutunza maisha, uhai na mali ya Wakenya. Ndio kwa maana leo ikiwa kama tuna mtu tungependa kuongelesha ni yule ambaye aliapa kwamba ataweza kutunza maisha ya Wanakenya na mali yao. Sisi tunajielewa kama wabunge ni watu wadogo sana. Rais tayari ametuambia kwamba ako na mawaidha ambayo anapata kutoka wataalam, na tunaheshimu mawaidha ya wataalam, lakini sisi ndio tuko na wananchi hapa katika constituency zetu, hasa katika kaunti hizi tano ambazo ziko chini ya lockdown. Nafahamu kwamba wakati tunaweka lockdown katika kaunti hizi tano, lockdown hii isionekane kuwa ni ya Nairobi, ni ya Kiambu, ni ya Machakos na ya Nakuru. Ukweli wa mambo ni kwamba unapofunga kaunti hizi tano, umefunga Kenya nzima, kwa kuwa watu ambao wako upande wa kaskazini hawawezi wakafanya biashara ikiwa Nairobi na Kiambu imefungwa. Walio katika eneo za magharibi, ikiwa tumefunga Nakuru, tumefunga upande wa magharibi. Upande wa kusini na upande wa pwani umefungwa pindi tu tunapofunga Nairobi, Kajiado na Machakos. Kwa hivyo hii ni lockdown ya nchi nzima. Na kufuatia lockdown hii, tuna mambo kadhaa ambayo tungependa tusisitize. Na jambo la kwanza ni kwamba pindi tu rais alipofunga lockdown hii, kuna Wakenya mamilioni Wakenya ambao walipoteza kazi zao, hasa wale wako katika industry ya hospitality, wale wako kwenye transport, wale wako kwenye entertainment na support services zote katika sekta hizi, wakati huu hazifanyi kazi.